Vipi wakati timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikianza vema kwenye michuano ya CHAN mwaka 2024 ambayo inaendelea kwenye mataifa matatu hapa nyumbani Tanzania, kule nchini Kenya pamoja na Uganda. Lakini vikosi vinaendelea kutengenezwa, vikosi vinaendelea kusukwa kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano kwa mwaka 2025 2026. Huko Msimbazi hakukauki, wanaendelea kuendelea na kambi yao ambayo iko kule nchini Misri, lakini Young Africans nao wameanza kambi hiyo siku ya jana mara baada ya kufanya utambulisho wa viongozi na wachezaji wapya. Niko na Kamanda GEOFFLEA atatupa maoni yake kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao kwa msimu uliopita walikuwa wanatengeneza kikosi, lakini mwalimu ameshaanza kusikika kwamba huu ni mwaka wa makombe kuelekea Msimbazi. Fuatana nasi kuanzia mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kama Kishamba Media. Mimi ni Binti Po Imelda Po, Director Moji yupo nyuma ya kamera. Kamanda, mambo?
Safi, unaendelea?
Unaonekana vizuri, umependeza.
Kwa hiyo zipo siku zingine sionekani vizuri, ila Uniambie.
Leo umetupia vizuri. Leo sasa leo sio kwa pongezi.
Inabidi hata usipopendeza mtu useme, unasema ukweli tu kwamba bana leo hujapendeza.
Hiyo siku hujanivutia machoni, leo ndo nimevutia machoni.
Sawa, nashukuru.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Ulikuwepo Benjamin Mkapa wakati timu yetu ikianza vyema michuano ya CHAN 2024. Tupe maoni yako kwa uchache kabla tujaelekea kwenye vilabu ambao wanaendelea kufanya marekebisho kwenye vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao.
Ya, nadhani Taifa Stars walifanya kile ambacho Watanzania wanakitegemea, na maana yake Watanzania walikuwa wanategemea ushindi. Mechi ya kwanza ile ni muhimu sana kushinda. Tunaelewa nature ya taifa letu kwamba taifa letu kwenye mapenzi kwa timu ya taifa ni madogo kidogo compared to hali ya vilabu kwa maana ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ushindi ndio kitu ambacho watu walikuwa wanataka kwa maana ya kuongeza hamasa ile. And yes, it happened. Kwa hiyo pongezi kwa benchi la ufundi chini ya kocha Hemed Morocco na wengine. Kwa hiyo ni let's hope for the best kwenye mechi zinazokuja.
Tumeona kuna mabadiliko yote ambayo yametokea kwa wachezaji kulinganisha na mashindano mengine yaliyoanza, ama ni kwa ile mechi moja timu yetu imeamua kubadilika?
Unajua kuna faida ya kucheza nyumbani. Kuna hamasa ya mashabiki, lakini pia tukiwa kweli mashindano ya CHAN yanatoa fursa pana kidogo ya kushinda kuliko hali ilivyo kwenye michuano mingine, na ndio maana unaona kwa mfano kwenye AFCON tuliondoka na point 2 peke yake. Kwenye CHAN tumeweza kushinda mechi ya kwanza. Kwa hiyo let's hope kwamba hii spirit itaendelea kuwepo na matokeo mazuri yataendelea kupatikana.
Ushindi huu utaamsha sasa mashabiki ambao walikuwa kama wako chini sana na mashindano haya na kufuatilia timu ya taifa.
Manake mashabiki wetu kwa upande wa timu ya taifa huwa wanafuata matokeo zaidi. Mimi nilikuwa na hofu kwamba kama timu ingepoteza pengine labda attendance katika mechi zinazofuatia labda ingekuwa si ya kuridhisha. Lakini naamini attendance kwenye mechi inayokuja itakuwa ni kubwa zaidi pengine kuliko hata ile ya Burkina Faso, kwa sababu watu wanategemea kama ulimfunga Burkina Faso, mechi ya Mauritania itakuwa nzuri zaidi. Yeah.
Turejee kwenye vilabu ambavyo vinaendelea kufanya usajili. Simba tayari wako kambini, wana siku kadhaa, lakini pia wameendelea kushusha wachezaji mbalimbali. Tunaye Mohamed Bajaber ambaye ameingia kwenye kikosi akitokea nchini Kenya. Huyu ni mchezaji wa namna gani?
Mohamed Ali Bajaber ni mchezaji mzuri, mmoja kati ya wachezaji bora walioko kwenye ligi ya Kenya kwa sasa hivi. Ukiachilia mbali yeye, mwingine anaweza kuwa Austin Odhiambo ambaye watu wamemuona akifunga goli la ushindi dhidi ya Congo. He is a good player. Ni mchezaji anacheza hizi forward positions, ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yote miwili, lakini zaidi mguu wa kulia. One against one, ana uwezo wa kuwapita mabeki, ana jicho la kufunga, footwork ipo, ana uwezo wa kupiga pasi ya mwisho. Performance yake ilikuwa ni bora msimu uliopita to the extent ya kuisaidia timu yake ya Polisi kutoa ubingwa wa ligi. Ya, kwa hiyo ni matumaini kwamba anavyokuja Simba ataweza kuendana na kasi pia ya klabu na ataweza kuendana na ushindani ulioko kwenye ligi yetu, lakini no doubt kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo.
Watu wana maswali sana kuhusiana na mchezaji huyo. Ligi ya Kenya, ligi ya Tanzania, kuna namna fulani hivi tuna uwiano ambao uko sawa hivi kwa mchezaji kama Mohamed ambaye ametokea hivi karibuni kwenye ligi ya Kenya. Hatujaona wachezaji wengi kutokea Kenya. Alipita Joash Onyango na alionyesha ubora wake. Lipi kuhusiana na mchezaji huyo?
Kweli hatujaona wachezaji wengi. Duke Abuya ametoka wapi?
Kenya.
Elvis Rupia ametoka wapi?
Kwenye nafasi ya ufungaji.
Elvis Rupia katoka wapi?
Kenya.
Na kwa misimu miwili amefanya nini kwenye ligi ya Tanzania?
Vizuri.
Sasa kwa nini tuwe na mashaka na Bajaber? Na ukiangalia historically, yani Wachezaji wengi wa Kenya wamekuja kucheza Tanzania na wanafanya vizuri. From the days of Max Sirengo, unaweza ukamtaja Boniface Ambani ambaye alikuja Yanga, Morris Sunguti, Bernard Mwalala, you name it. Ni watu tu hawana kumbukumbu, labda kwa sababu pia ni mazoea yetu kwamba mchezaji wa Simba akisajiliwa mashabiki wa Yanga watamsema vibaya and the vice versa, kwamba mchezaji wa Yanga akisajiliwa watu wa Simba watamsema vibaya. Lakini kwa sisi ambao tunaujua mpira na tunauishi mpira, hivyo vitu sio vya ukweli, kwa sababu eneo kubwa la kupima ubora wa ligi ni player development, na sidhani kama sisi tunawafikia Kenya kwenye player development. Ndio maana leo hii hata idadi ya wachezaji wao walioko nje ni kubwa kuliko wachezaji wetu. Sidhani kama sisi tuna mchezaji ambaye amefikia level ya Victor Wanyama ama McDonald Mariga ama Dennis Oliech. Sawa. So sababu ya kuidharau ligi ya Kenya ni tunaitoa wapi sisi kama Watanzania?
Watu waondoe shaka kuhusiana na Mohamed Bajaber. Nani atampisha pale mbele wenye uwezo wake ambavyo umemtazama?
Nadhani akiwa Polisi mara nyingi huwa anashambulia kutokea kulia. Kwa hiyo Dennis Kibu anapaswa kuwa makini, lakini uzuri wa Bajaber ni versatility. Ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi, ana uwezo wa kufanya vitu vingi. Kwa hiyo ana uwezo hata wa kucheza namba 9. Yaani unampanga namba 9 ana uwezo wa kucheza. Unampanga nyuma mshambuliaji ana uwezo. Kwa hiyo hicho naamini ndio kitu kitakachombeba kupata nafasi.
Ni ingizo sahihi kwa kocha Fadlu na namna ambavyo anaendelea kutengeneza kikosi chake.
Absolutely. Mimi kama ukinifuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii huwa sina kawaida sana ya kuwapost wachezaji.
Huyu nimemwona umempost.
Yes, lakini kama unakumbuka mwezi Machi mwaka huu nilimpost mchezaji na nilimpost nikijaribu kuzishawishi klabu za Tanzania kwamba bana, huyu ni mchezaji ambaye mnaweza mkamsajili na anaweza akawasaidia. Na labda kwa watu wasiofahamu, I went as far as nilizungumza hata na viongozi wa Azam kwamba jamani, huyu ni mchezaji mnaweza mkamsajili, mchezaji mzuri. Na mazungumzo na Azam nadhani yalishaanza, lakini nadhani Simba wao wamekuja wakapita naye kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, hakuna doubt yoyote. Watu hawapaswi kuwa na mashaka kwa sababu uzuri pia ni mchezaji ambaye amepitia njia sahihi za development kwenye mpira. Ni mchezaji ambaye amepita kwenye academy ya Starfield pale Kenya. Ni mchezaji ambaye ametoka kwenye familia nzuri, hakuna changamoto za discipline juu yake, kwa sababu sometimes you have a good player ambaye ana shida ya discipline. Lakini Mohamed Bajaber ametoka kwenye familia nzuri ambayo ina misingi ya dini ya Kiislamu. So he's a good boy, na mimi naamini Mungu atakuwa upande wake na atafanya vizuri.
Tulizungumza na wewe nikakuuliza kuhusiana na Jonathan Sowah kuhitajika Simba, ukaniambia mtu hawezi kuacha timu ya anayemuita babake akaenda timu nyingine. Sasa hivi Jonathan Sowah ni wekundu wa Msimbazi. Kwanza tuanzie hapo, kwa nini ulikataa dili lake na sasa hivi yuko Simba?
No, ni kwa sababu nilikuwa naamini kwamba anakwenda Yanga. I was very convinced. Unajua watu wafahamu kwamba Jonathan Sowah hata deal yake ya kwenda Singida ilitokea tu by the way, lakini destination yake from the beginning ilikuwa ni kwenda Yanga. Kuna mambo tu yalitokea hapo katikati, lakini hiyo ndo ilikuwa destination yake. Na ukiniuliza nini kilitokea mpaka he didn't end up at Yanga, hata sijui nini kilitokea zaidi ya kusema tu kwamba mpira una mambo yake. Yeah, kwa hiyo sababu yangu ya kwa nini nilikataa hilo ni kwa sababu I was convinced kwamba huyu ni mchezaji ambaye anakwenda Yanga, kwa sababu hata performance yake kwenye ligi hapa Tanzania ilikuwa inatosha. Yaani unajua sio kwamba ameshindwa kwenda Yanga kwa sababu Yanga amepata mchezaji bora zaidi, hapana. Nadhani ni issues nyingine ambazo labda mimi na wewe hatuko kwenye nafasi ya kuzifahamu, lakini kwa kile ambacho anakifanya uwanjani everybody was convinced. So alikuwa mchezaji bora sana msimu uliopita.
Sasa hivi nini kimetokea kwa Simba?
It's football. Unajua maisha ya mpira vitu vingi vinatokea na mambo ya mpira unajua huwa yanakwenda kwa haraka. Kwa mfano kama hiki nilichokwambia kwamba mimi niliwahi kumpendekeza Bajaber Azam na wakawa wako tayari kufungua naye mazungumzo, lakini Simba wakafanya jitihada kubwa zaidi. Na unajua pia between wakati ambao Bajaber anafanya mazungumzo na Azam, pengine hapakuwa na taarifa ama hapakuwa na uwezekano wa Azam kumpata Ibenge. So with Ibenge kuja hali ikabadilika. Umeelewa? Sasa it's quite possible kwamba hata Yanga pia laiti kama wangebaki labda na kocha kama Gamondi ama yule Miloud Hamdi, maybe wangeweza kumchukua Sowah. So you never know kwamba labda huyu kocha wa sasa hivi yeye ameangalia vitu vingine ambavyo labda Ndio vikasababisha issue ya Sowah ikashindikana. And you never know pia kwamba negotiations inawezekana hazikuenda vile ilivyotakiwa. Sometimes mchezaji anapata offer nzuri zaidi kwa sababu unajua Sowah uwepo wake Tanzania nadhani alikuwa hapa, ilikuwa inahitajika ilipwe fedha kwa klabu yake ya zamani. So you never know, maybe Yanga walikuwa hawako tayari kulipa hiyo fedha kwamba kwa nini sisi tulipe wakati kuna mtu mwingine tunaweza kumpata for free. Lakini Simba wao wakaenda wakalipa hiyo fee kwa klabu yake ya zamani. So I'm telling you this kwamba kwenye football mambo huwa yanatokea wakati mwingine kwa haraka kuliko ambavyo nyinyi mmetegemea, and that's quite fine kwa sababu mpira ndio uko hivyo.
Jonathan Sowah tumemwona kwenye miezi 6 ya kumalizia ligi kwa duru ya pili. Tuambie namna ambavyo umemtazama, lakini pia maono yake ikiwa yanalindana na ile project ambayo anaitengeneza kocha Fadlu.
Sowah ni mshambuliaji pase, yani ni mtu ambaye anaweza kufunga. Inawezekana aspects zingine za mchezo wake zisiwe nje ya 18 pale zisiwe bora sana, lakini kwenye ile shughuli tu ya ufungaji wa magoli Sowah is superb na anakwenda kuongeza thamani Simba. Unajua Simba msimu uliopita walikuwa na washambuliaji wawili ambao walikuwa hatofautiani sana, zaidi tu ya kwamba Mukwala ni clinical zaidi kwenye ufungaji kuliko Ateba. Sasa hivi amekuja mshambuliaji ambaye kuna tofauti kubwa kati yake na washambuliaji ambao wako ndani ya klabu. Ukimwangalia Sowah umfananishe na Ateba, utakwenda na Sowah. Ukimwangalia Sowah umfananishe na Mukwala, utakwenda na Mukwala. Kwa hiyo faida kubwa wanayoipata ndio hiyo kwamba sasa hivi unajua ile hali ya kuwa undecided kwamba bana hivi hawa washambuliaji wawili hapa ni nani ambaye tuende naye? You are not convinced kwa sababu hawana tofauti. Lakini mnapokuwa na mtu ambaye wote mnakubaliana kwamba yes, this is the man, huyu ndio mtu wetu ambaye tunakwenda naye, inasaidia na naamini hilo litaisaidia sana klabu in the sense kwamba kuna mshambuliaji ambaye ni kiongozi na wengine wanaelewa hierarchy yao kwenye timu kwamba bana, sasa huyu hapa ndio mtu ambaye ni starting striker, sisi wengine tunakuja baada yake. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanaleta clarity kwenye kikosi cha kwanza na ni situation ambayo kocha anahitaji.
Tetesi au namna ambavyo tunafahamu nidhamu yake ikiwa uwanjani imepelekea mashabiki wa Simba sasa wawe chini kwenye kumpokea, na namna ya kulionyesha hilo na kumpokea kwa furaha ni yeye sasa aanze kuwalipa kwa ajili ya mabao.
Mimi siamini sana kama Jonathan Sowah ana changamoto kubwa ya nidhamu tofauti na ilivyo kwa wachezaji wengine. Ukiniuliza mimi, kuna wachezaji kama Bernard Morrison ana changamoto kubwa za kinidhamu kuliko Sowah. Sasa kama Bernard Morrison alisurvive misimu multiple Simba na Yanga, sidhani kwa nini Sowah ashindwe.
Kwa huwezi kushindwa namna.
Sidhani kama atashindwa.
Tumezungumzia eneo la ushambuliaji, tuzungumzie wachezaji wazao ambao wanaenda. Ameenda Semfuko pamoja na Morris kwenye kikosi cha Simba. Lakini maeneo hayo kila msimu wanabadilika wachezaji katika maeneo hayo ya pembeni ambao wanakuwa wachezaji wazao. Changamoto inakuwa ni nini haswa kwenda kuikabili? Je, Ibrahim Morris anaweza kwenda kusaidia Simba kwa kile ambacho ama wachezaji wazao kwenda kutuonyesha cha tofauti kuliko wachezaji wengine ambao wamepita kama kina Edwin Balua?
Na watu wanapaswa kuelewa kwamba kwenye kikosi cha wachezaji 30 unaowasajili, wachezaji 18 lazima wawe wazawa. Kwa hiyo unahitaji wachezaji bora wazawa. Na hao waliosajiliwa ndio wanaangukia kwenye hiyo category. Ukimwangalia Semfuko, ukimwangalia nani huyo Morris, ukimwangalia Mligo pia ambaye anatajwa, ukimwangalia Miraji ambaye inasemekana pia amesajiliwa lakini hakuwa sana pendekezo la kocha. Kwa hiyo unahitaji wachezaji wazawa ambao ni wengi lakini wenye uwezo, sio kujaza idadi tu. Kwa hiyo hawa waliosajiliwa mimi sina doubt nao. Ukiangalia Morris ni moja kati ya wachezaji bora ambao tunao ambao wamepitia misingi sahihi ya development ya mpira. Ukimwangalia Semfuko na hata nature ya mikataba waliopewa, ukiangalia Semfuko nadhani amepewa mkataba wa miaka 3, it shows you kwamba klabu imewekeza kwa mchezaji huyu kwa imani waliokuwa nayo.
Kwa mchezaji huyu.
Kwa hiyo mimi nadhani ni usajili mzuri ambao Simba imefanya.
Ni usajili mzuri, lakini nini ambacho kinaangushaga sana wachezaji wazao kutokupata nafasi ama kwenda kuonyesha tofauti ama kile walichokuwa wanakionyesha kwenye vilabu vingine au kiende kufanya kazi ndani ya klabu kubwa?
It works both ways. Kuna changamoto ziko upande wa timu na kuna changamoto ziko upande wa wachezaji wenyewe, na kuna changamoto zingine pia ziko kwa watu wanaowasimamia wachezaji. Unapoanzia kwa upande wa klabu, Klabu zetu huwa zinajivua wajibu wa kuwa develop wachezaji, na wakati mwingine hiyo huwa inasababishwa na ile short termism, yani kuwa na mtazamo wa muda mfupi na sio wa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia kwa mfano, angalia Yanga msimu uliopita, Yanga walikuwa na makocha watatu. Msimu uliopita Yanga walikuwa na makocha watatu. Alianza Gamondi, kuna muda akaja Ramovic, msimu ukamalizwa na Miloud Hamdi. Situation kama hii inamaanisha kwamba hawa makocha kila mmoja na mtazamo wake na wachezaji walioko kwenye timu. Na ukiangalia kwa mfano Miloud Hamdi alipewa mkataba wa miezi 6. Kocha ambaye ana mkataba wa miezi 6 kwenye klabu ni ngumu sana kufanya kazi na wachezaji ambao itamchukua muda mrefu kuwa develop. Sasa kama klabu yenyewe, manake kocha kama anajua kwamba bwana mimi nitakuwepo hapa kwa miaka 4, anaweza akaanza mchakato wa kumdevelop mchezaji kwa sababu anajua kwamba bwana mimi nina uhakika nitaendelea kuwepo. Lakini kama mchezaji, kama kocha mwenyewe yuko pale kwa muda mfupi, atadeal na wachezaji ambao yeye anawaona wako tayari kwa wakati huo. Lakini tukienda upande mwingine wa timu, viongozi huwa wanawasajili hao wachezaji kwa matumaini makubwa ambayo wakati mwingine yanakuwa hayana uhalisia na kile wanachoenda kukutana nacho. Kwa sababu unapomsajili mchezaji lazima ujadiliane naye nafasi yake kwenye timu. Lazima ajue atacheza idadi gani ya mechi kulingana na kile ambacho nyinyi mlikiona na mkamsajili. Sawa. Sasa kama nyinyi mnamleta tu mchezaji mnamlundika pale bila kujadiliana kwamba bana huyu mtu atacheza, development yake itakuwaje, hamwezi kufanikiwa. Jambo lingine ni kwa wachezaji wenyewe na management zao. Wachezaji inaonekana wao priority yao kubwa ni signing fee na mshahara mzuri na maisha mazuri ambayo yako pale nje ya klabu nyingine, kwamba utapanda ndege, utakwenda kulala kwenye kambi nzuri, utakaa kwenye hoteli nzuri. Lakini baada ya yote hayo kupita, unapaswa kukumbuka kwamba wewe ni mchezaji na currency ambayo mchezaji anadeal nayo ni game time. Wewe kama huna game time ya kutosha, thamani yako inashuka as a player. Sasa ambako hawa wachezaji mimi nawatoa makosa ni kwamba unaweza kukuta mchezaji anasajiliwa ndio kwa hela nyingi anapata, lakini anaona kabisa kwamba bwana mimi hapa siendi kucheza, na hachukui initiative yoyote kubadilisha hiyo hali. Naweza nikakutolea mfano. Nakumbuka kelele zilizoanza kusikika baada ya Fabrice Ngoma kuwa anakosa nafasi msimu uliopita. Ziliibuka kelele nyingi sana kutoka kwa meneja wake, kutoka kwake yeye mwenyewe, mpaka baadaye akapata nafasi kwenye timu. Huoni hilo kwa wachezaji wazawa. Kwa yeye wao wanaridhika tu. Yani of course we are not suggesting kwamba wafanye vurugu, lakini lazima uonyeshe kwamba wewe unataka kucheza. You are not there kukaa tu kwenye hoteli nzuri, you are not there kwenda kambini ama pre-season nje ya nchi, you are there to play. Ambako nawatoa makosa watu wanaowasimamia wachezaji ni kushindwa kuipressurize team juu ya nafasi ya huyu mtu. Na it's not about pressure peke yake. Pale kwenye mchakato wa kuzungumza kwamba bana Simba wanamtaka huyu mchezaji, jambo kubwa linalojadiliwa huwa ni namba za fedha, kwamba signing fee, posho, sijui mshahara, lakini kikubwa ambacho kinasahaulika ni nafasi ya mchezaji. Sasa of course mimi nikiwa mkweli sina experience kubwa ya kuwasimamia wachezaji, lakini najua nini ambacho huwa kinatokea na mifano mingi ambayo labda inawezekana hii sio platform sahihi ya kujaribu kuiweka wazi, lakini na uhakika na ninacho kizungumza kwamba baadhi ya watu wanaowasimamia wachezaji huwa hawazingatii sana the technical side of their work. Technical side of their work ni pale ambako welfare ya mchezaji wako katika hali yake ya uchezaji, sio malipo tu peke yake. Manake tunaona maagent na mameneja wanakuwa wanazingatia sana maslahi, lakini wanasahau kwamba kuna eneo la kucheza ambalo nalo linawahusu. Wewe kama mchezaji wako hachezi, thamani yake inashuka. Kwa hiyo it cuts across kwamba kuna eneo la timu, kuna eneo la mchezaji na watu wanaomsimamia. Kila mmoja akifanya upande wake sahihi, hakuna sababu kwa nini mchezaji asicheze.
Mpaka hivi sasa usajili ambao unaendelea ndani ya kikosi cha Simba unaakisi yale mapungufu yaliyotokea msimu uliopita kwa jicho lako mpaka hivi sasa, kamanda?
Ya, naamini hivyo kwa sababu ukiangalia kwa mfano, moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa ni point of weakness kwa Simba msimu uliopita yalikuwa ni kwenye eneo la midfield.
Kwa maana ya viungo hasa wa chini wale ambao wanaisaidia timu iwe isiwe na pressure katika eneo la kushambuliwa. Amesajiliwa Alassane Kante, he'll do a good job hapo. Amesajiliwa pia beki Rushine De Reuck. Msimu uliopita Simba walikuwa na sintofahamu kwamba between Che Malone Fondoh na Shamu na Hamza kulikuwa hakuna mtu ambaye is a guaranteed starter. Kila mmoja alikuwa anapata nafasi kwa upande wake, lakini ukiangalia mtu kama Rushine is an upgrade kwa wao wote. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba bwana, hapa kuna defender huyu ambaye kama akipangwa na Shamu atacheza vizuri. Lakini pia eneo lingine ambalo naamini Simba ameliaddress vizuri ni eneo la beki wa kushoto. Yes, Zimbwe alikuwa bora sana, lakini kuna maeneo alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye anahitaji changamoto mpya. Unajua ukishakaa kwenye timu kwa miaka 10 na zaidi, at some point ile hali ya mazoea inaweza ika affect kile unachokifanya. Kwa hiyo unapojiunga na timu mpya, wewe unakwenda kuanza maisha mapya na hiyo inaweza ika boost performance zako. Kwa hiyo nadhani Simba walikuwa wanahitaji a breath of fresh air kwenye hili eneo, na sasa kwa sababu Shabalala hayupo, wataliaddress hili eneo kwa utulivu mkubwa zaidi, kwa sababu wanaanza maisha mapya katika nafasi ambayo kulikuwa na mtu ambaye alikaa for 10 plus years. Kwa hiyo sometimes unajua ile hali ya sintofahamu kwamba bana, lakini Shabalala kakaa miaka 10, lakini kakaa miaka 10, sometimes inawanyima hata nyinyi fursa ya kuleta mtu ambaye ni bora zaidi yake, lakini now that hayupo, that can happen. Kwa hiyo nadhani usajili wa Simba wameufanya vizuri, hata kwa wachezaji wa mbele. Kwa mfano mchezaji kama Bajaber bado is a good player. Nadhani Morris ni mchezaji mzuri ambaye anakuja kuchallenge kwa mfano nafasi ya mtu kama Jean Charles Ahoua. Of course ningetamani pia wapate attacking midfielder mwingine wa nje, which is why kwa mfano mtu kama Austin Odhiambo wakimsajili, ni mtu ambaye anaweza kuja kuleta changamoto hapo, lakini all in all Simba naamini wamefanya usajili mzuri.
Wako njia sahihi.
Yeah, wako njia sahihi.
Ni muda tu wa kukutana kwenye ligi msimu ujao.
Yaani unajua kufanya usajili na performance za huyo aliyesajiliwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo let's hope kwamba hawa waliosajiliwa kuna kitu watakuja kukionyesha katika performance zao.
Lakini jicho lako kwa Bajaber ndio unayemsubiria.
Ah, no, mimi nawasubiri wote na manake nimesikia pia mtu kama Neo Maema atasajiliwa kwa mkopo baada ya CHAN. So hata huyo pia namsubiri, nasubiri sana kumuona Rushine De Reuck pengine kuliko hata Bajaber, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana mengi ya kujiprove.
Lakini huyo beki wanahofia na majeraha.
Hapana, sio kweli, sio kweli. Hajawahi kuwa na changamoto kubwa ya majeraha. Unajua shida ya mpira wetu kama nilivyokuambia ni propaganda, kwamba kitu ambacho kinafanyika Simba watu wa Yanga watakizungumza vibaya. Kitu kinachofanyika Yanga watu wa Simba watakizungumza vibaya, lakini mpira unapoanza kuchezwa uwanjani mazingira yanakuwa tofauti. Kwa hiyo wewe achana na maneno ambayo mashabiki wanazungumza, angalia uhalisia. Rushine De Reuck ni defender mzuri. Unajua unapofikia hatua klabu yako inakuzuia, inakupa masharti kwamba bana, sisi tuko tayari kukurelease, lakini tunataka usijiunge na timu yoyote kubwa, ni bora hata utoke nje ya nchi. That shows kwamba wewe ni mchezaji wa aina gani. Mamelodi Sundowns walitengeneza mazingira
Ligi ya South Africa.
kwenye mkataba wa mauzi wa makubaliano ya kumrelease Rushine De Reuck kwamba haruhusiwi kujiunga na klabu yoyote kubwa ya South Africa kwa sababu Mamelodi Sundowns walikuwa hawataki kumpa nguvu adui. Umeelewa? Kwa hiyo that shows you kwamba ni mchezaji wa aina gani. Hizo changamoto za majeraha mbona hatuzisikie kwa mtu kama Dumbi ambaye hakucheza mpira kwa karibu miezi 6, lakini hakuna mtu anayezungumza hilo. Kila mtu anakuambia bwana, huyu ni mchezaji mzuri kwa sababu ya historia ya kucheza Europe, lakini bado ana kitu cha kujiprove hapa. Wamewahi kuja wachezaji hapa wanaotoka Europe na hawakujiprove. Simba walimsajili Peter Banda akiwa anatoka Europe. He didn't prove himself. Kwa hiyo hata huyu ambaye ana, yani kama watu wanaweka doubt kuhusu wachezaji wa Simba, hata wachezaji wa Yanga wanapaswa kuwekewa doubts pia.
Shukrani sana.
Shukrani.
Huyo ni Kamanda GEOFFLEA, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini pia hajaacha kuzungumzia timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo inaendelea na michuano ya CHAN ambayo inaendelea kwa mwaka 2024. Ni wito tu kwa Watanzania kuendelea kujitokeza, bado tuna mechi kadhaa kwenye hatua ya makundi, lakini pia tunatamani kupiga hatua mbele kwenye hatua inayofuata. Hii ni Kishamba Media, mimi ni Binti Po Imelda Po. Endelea kubaki na sisi, tuna taarifa mbalimbali. Director Moji yuko nyuma kamera.